Yangu kabla ya dhambi yalikuwa ya amani pale Edeni.
Kabla ya kutengwa na Mungu wangu, nilikuwa huru, huru mbele zake. Lakini kwa dhambi nikatekwa na upendo wa Mungu wangu.
Kuwa niliwaza ni wapi nipate amani.
Nimekwisha.
Tena sistahili mimi.
KIJITO cha utakaso nizame kuoshwa humo nafsi kubwa na kwa hilo nimepata utakaso. Kwa huruma zake Mungu wangu kaandaa mpango wa ukombozi wangu.
Hakuona vema mimi nipotee, kamtuma mwana wake wa pekee.
Ili kunifia mimi dhambi. Pale ndipo amani ilipo. KIJITO cha utakaso nizame kuoshwa humo nafsi kubwa na kwa hilo nimepata utakaso. Namsifu Bwana kwa hilo nimepata utakaso.
Namsifu Bwana kwa hilo nimepata utakaso.
KIJITO cha utakaso nizame kuoshwa humo nafsi kubwa na kwa hilo nimepata utakaso. KIJITO cha utakaso nizame kuoshwa humo nafsi kubwa na kwa
Kwa sababu amri za Mungu tumeziweka pembeni, tunaishi kama tunavyopenda, tunafanya kama tunavyopenda. Madhara na mabaya yametufika. Yametufika. Sasa yale magonjwa ambayo hayakuwepo hapa leo ndio tumeyavuta kwa ustaarabu wetu, tumeyavuta, tumeyavuta, yanakuja. Sisi Waafrika ni wa kukopi na kupesti. Pastor, nikisema kukopi na kupesti ninamaanisha nini kwa lugha rahisi? Haya, kukopi na kupesti. Waafrika ni kazi yetu ni kukopi na kupesti. Ehe, ni kufanyaje pasito?
Maana yake ni kulichukua jambo kama lilivyo, haijalishi kama ni zuri au ni baya, wewe unalichukua hivyo hivyo na kulipeleka hivyo hivyo.
Umelimaliza. Wakisema kukopi na kupesti, unalipakua hapa, unalipachika hapa, kwa sababu ya ustaarabu. Hasa wasomi hawa wamemaliza watu. Akienda Ulaya vya hapa hataki, vya kiulaya Ulaya tu, anataka abadilishe na lugha hiyo ya kiulaya Ulaya tu, wanakopi na kupesti. Hapimi mzee wangu kwamba ili wazee wetu wa zamani, mpaka mimi nimezaliwa ndiyo nimeenda Ulaya, lakini hao waliozaliwa hawa chimbuko lao wamekula nini? Vya Ulaya, vya asili. Kwa ustaarabu huo amepakua lilivyo bila kuliangalia na kulichuja, kwamba sisi tumekuwa tunakula hivi. Tutapataje kupona tusipojali namna hii? Acha mzungu aitwe mzungu na wewe uitwe Mwafrika, tena mpare wa milimani, kula vya milimani. Nenda watafute watu duniani hapa, kama hutawapata Upareni wenye miaka mingi duniani hapa, utawapata kule. Rafiki yangu huyu ni cha mtoto, kuna mtu hapa amepiga, na ninafurahi, namshukuru, nampenda Mungu wangu, ninamuombea siku nyingi. Ukimuuliza vyakula anakwambia vyakula vya asili. Jana nilikuwa naongea naye, ananiambia mimi hapa ni jana ni leo, sikumbuki vizuri. Ananiambia hapa nina mashamba, ninalima. Ana miaka 90 na anafanya nini? Analima. Lakini walioenda Ulaya wakakopi na kupesti, baba mama, usihangaike kulima, sisi tupo, wewe kufa rwako huko na miigo yako, acha mzee alime ajitunze.
Mchungaji, unajua leo ametutangulia kufika kwenye kambi.
Naam.
Unajua alitutangulia leo kufika kwenye
Pastor anasema leo huyo mama mwenye miaka 90 na ametutangulia kufika kambini hapa.
alipanda bodaboda.
Na alipanda bodaboda miaka 90 na anapanda bodaboda, bodaboda anaendesha, anashuka, anarelax. Leo mpaka leo tuko naye humu na simutaji. Jamani, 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 amri za Mungu ndio msingi wa afya zetu. Acha amri za Mungu uone. Kumcha Mungu ndio uhai. Kitabu hicho kiko hapo. Yaani mimi ninashangaa Waadventista wa Sabato sijui wamerokwa na nani. Yaani kitabu cha shilingi 11,300 miezi 6. Lakini nayo hapana. Ninayosoma humo humo.
Dini inakuza akili, inaleta ustaarabu
Dini inakuza akili, inaleta ustaarabu
na inatakasa uwezo wa kuamua.
na uwezo wa kuamua unaongezeka. Hapa tulivyo tupo kwenye semina ya kuongeza maarifa ya kufanya maamuzi sahihi. Haleluya. Hapa
Inaifanya roho kuwa mshiriki wa usafi wa mbinguni.
ndio soma.
Imani katika upendo wa Mungu na uongozi wa Mungu unaopita inajaza roho moyo kwa furaha na kuridhika kwa watu wenye maisha ya juu.
Ehe. Nenda kwenye paragrafu ya mwisho.
Paragrafu ya mwisho anasema mafunzo ya kimwili ya kidini yaliyofanywa katika shule za Kiebrania yanaweza kuleta faida kubwa ya kujifunzwa.
Ehe. Ndio.
Thamani ya mafunzo yale haitambuliwi. Kuna uhusiano wa karibu kati ya akili na mwili.
Kuna uhusiano wa karibu kati ya akili na nini? Uhusiano upo mkubwa.
Na ili tufikie kiwango cha juu cha makuzi ya kimaadili na kiakili, sheria zinazotawala afya ya miili yetu zinapaswa kuheshimiwa na kutiiwa.
Ndio. Ndio.
Kujenga tabia imara iliyo ilinganifu, nguvu za kiakili na kimwili lazima zitumiwe na zikuzwe.
Ndio.
Ni somo gani linaweza kuwa muhimu zaidi kwa ajili ya kijana kuliko lile linaloshughulikia mwili ambao Mungu ametupatia na sheria ambazo kwazo mwili unapaswa kutunzwa ili uwe na afya njema?
Ndio. Ndio.
The Patriarchs and the Prophets, ukurasa wa 600 na 601.
Barikiwa. Tafiti zinaonyesha kuwa kama mambo yafuatayo yatafanyika, yanaweza kupunguza magonjwa haya. Jambo la kwanza, kushughulisha mwili. Kushughulisha nini? Kushughulisha nini? Mwili. Mwili unaushughulishaje? Unaushughulisha mwili kwa njia ya kufanya kazi. Haleluya!